بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 8 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran الإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita maneno ya Imam Al-Ajurri rahimahullah aliposema: ألا ترون رحمكم الله إلى مولاكم الكريم كيف يحث خلقه على أن يتدبروا كلامه، ومن تدبر كلامه عرف الرب عز وجل وعرف عظيم سلطانه وقدرته وعرف عظيم تفضله على المؤمنين وعرف ما عليه من فرض عبادته، فألزم نفسه الواجب فحذر مما حذره مولاه الكريم وراغب فيما رغبه. Tukasoma maelezo mpaka ya sehemu hiyo katika maneno ya Imam al-Ajurri, na leo biidhnillah ta'ala tutaendelea kuanzia kauli yake: wa man kanat hadhihi sifatuhu 'inda tilawatihi lilquran wa 'inda istima'ihi min ghayrihi kana alquran lahu shifaa fastaghna bila malin وعز بلا عشيرة وأنس بما يستوحش منه غيره. يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: قوله ومن كانت هذه صفته عند تلاوته للقرآن وعند استماعه من غيره، قال: فالتدبر يكون عند التلاوة. Kuizingatia Qur'an huenda ikawa wakati wa kuisoma Qur'an, wakawa yuisoma Qur'an fi nafsi alwaqt aizingatia Qur'an. Wa 'inda al-istima'i aidan, na pia wakati anapoisikiliza Qur'ani ikisomwa. Wa fi jami'i al-awqat, na katika nyakati zote. Litahsul alfaidatu wa tufhama almaani, ili faida ipatikane na maana ya Qur'an yafahamike. Wa yu'qala alkhitab arrabbani, na yaeleweke mazungumzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, nao ni kitabu hiki cha Qur'an. قال: وأولى الأوقات للتدبر والتفكر في القرآن عند أداء الصلوات الخمس المكتوبة. Wakati ambao ni aula zaidi wa mtu kuizingatia Qur'an, unapoisoma ile Qur'an akawa atawaza yaliyomo katika Qur'an na kuyazingatia, Ni wakati anapokuwa akitekeleza swala zake tano. Liannaha a'zamu al-arkani ba'da at-tauhid, kwa sababu baada ya tauhid hakuna nguzo adhimu kama nguzo ya swala. Kwa swala ndiyo nguzo bora na adhimu baada ya tauhid. Kama jaa fi alhadith alqudsi, wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, hatajikaribisha mja kwangu mimi na chochote kile katika ibada ambayo yapendeza zaidi kwangu mimi kama kile nilichomfaradhishia. Kwa faradhi ndiyo ibada inayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana ikiwa sunna itapelekea mtu kufanya upungufu katika faradhi, sunna kama ile itakuwa ni makosa kuifanya, kwa sababu faradhi ni aula zaidi. Mtu akasimama usiku kufanya ibada, kisha ikifika alfajiri walala, swala ya alfajiri yampita, jua likishachomoza ndio iswali. Huyu ataambiwa kitendo anachokifanya ni makosa, kwa sababu watekeleza ibada ambayo ni ya sunna, ni nzuri, yatakikana utekeleze ibada za sunna, lakini kwa sababu yaleta upungufu katika faradhi, itabidi mwanzo itangulizwe nini? Faradhi. Wala shakka أن المجاهدة على تدبر القرآن في الصلاة يعتبر من أنفع الأسباب في تحقيق الخشوع فيها وحضور القلب. Na hapana shaka kuwa Muislamu kupigana na nafsi yake kwa ajili ya kuizingatia Qur'ani wakati anaposali, hili jambo huzingatiwa kuwa ni miongoni mwa sababu kubwa zenye manufaa sana katika kuhakiki khushuu katika swala. Ile khushuu na unyenyekevu ndani ya swala hupatikana kwa mtu kuizingatia Qur'an. Ukitizama kwa mfano Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, utapata kuwa alikuwa akifanya ibada, haswa ibada ya usiku ya swala, akiisoma Qur'ani kwa kuzingatia na ikimuathiri kiasi cha kuwa huwa ni sababu ya kutoka kwa machozi na kulia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa na khushu'. Huenda wakati mwingine akarudia aya moja usiku mzima, kama ilivyothubutu Mtume sallama aliswali qiyamul layl na aya moja, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Akawa hii aya aikariri swala yake ya usiku yote akasoma hii aya moja pekee yake, kwa namna alivyokuwa akizingatia maneno ya Allah azza wa jalla. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anhum, walikuwa wakizingatia kitabu cha Allah na kikileta athari kubwa sana katika ibada yao ya swala. Na ukitizama sababu ya au miongoni mwa sababu za kuharamishwa kunywa ulevi au kutumia ulevi, miongoni mwa sababu ni kuwa ulevi ni sababu ya kumzuia mtu kutokamana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika miongoni mwa daraja zilizopitia kuharamishwa pombe, ukichunguza utakuta kuwa mojawapo ilikuwa ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara. Hapa ilikuwa bado haijaharamishwa kikamilifu.
Tizama ibada ya sala. Allah subhanahu wa ta'ala msikaribieni sala hali ya kuwa nyinyi ni walevi, hatta ta'lamu ma taqulun, mpaka mtakapokuwa mwaelewa kile mnachokisoma. Kwa sababu atakikana anayefanya ibada ya swala akili yake na moyo wake uwe ndani ya ibada ya swala. Kwa hiyo akinwa pombe, akitumia ulevi, akili yake haiwezi kutulizana katika ibada yake ya swala. Leo wako watu ambao hawajakunywa ulevi wala hawajakunywa pombe, hawaelewi chochote katika swala yao kinachoendelea. Ndio kuona watu wengine wakwambia swala ilikuwa ndefu kweli kweli bwana, na mimi nasafiri huku, mara napiga hesabu ya duka hili, mara nafanya hivi. Si ujinga uliokuwa nao bwana, ni ujinga mtupu uliofanya. Kwa sababu hiyo ni katika sababu ya kupunguziwa ajiri katika swala. Lau kama angelikuwa mtu azingatia anachokisoma katika swala yake, swala ni ibada ambayo ina raha. Na ndio maana Mtume sallam alikuwa akimwambia Bilal, arihna biha ya Bilal. Na leo watu wasema arihna minha ya imam, basi tumalize hiyo swala tupumzike angalau. Yani yeye aona akishaitekeleza ile swala basi ndio atapumzika, sio kuwa ile swala ni raha katika nafsi yake, kwa sababu hakuna mazingatio katika ibada zetu na swala zetu. Kama mtu yuko ndani ya swala, imamu asoma swala ya jahriya, lakini hafahamu moja katika yale yanayosomwa katika kitabu cha Allah. Hii ni hatari sana, hatari sana. Na basi si kutofahamu tu na kutotaka kujua hata kumesomwa nini. Pengine labda yule imamu aswalishe zile aya zilizozungumzia mambo mazito akaathirika, hata haulizi kwani zile aya zazungumzia nini, hebu nzisome niangalie kuna faida gani nitapata na mimi, maana sikuelewa. Habari mtu hana kabisa, wala hatakujua. Na hii si hali mzuri, kwa sababu hakuna sehemu ambayo yatakikana uzingatie zaidi Qur'an kama ndani ya swala yako, ili kuhakiki khushu' na kuhudhuria kwa moyo katika swala. Wa hadha mimma yuhaqqiqu lil'abdi kamal athawabi wa 'azim al-ajri fi salati. Na jambo hili la kuizingatia Qur'an unapokuwa ndani ya swala, uhakiki kwa mja ukamilifu wa thawabu na ajri kubwa katika swala yake. Falaysa lilmar'i min salatihi illa ma aqala minha, hana chochote mja katika swala yake anapoiswali isipokuwa ile ambayo akili yake ilikuwa pale. Bimaana wako katika watu ambao wakitoka katika swala wametoka na tusui, yani 9 katika 10, wengine thumuni, wengine subui, wengine sudusi, wengine khumusi, wengine robo, wengine thuluthi, wengine hiyo swala yenyewe akisamehewa madhambi yake katika hiyo swala aliyofanya ni kheri kwake. Kuna mtu yoswali ile swala ikiwa ni sababu yeye kusamehewa yale makosa yake katika ile swala, basi ni kheri, bimaana hana chochote katika ile swala. Sallallahu alaihi wasallam. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وما ورد من الفضل لقارئ القرآن يتناول المصلي أعظم مما يتناول غيره. Katika yale yaliyokuja ya fadhila ya yule msomaji wa Qur'ani, basi humgusa yule mwenye kuswali zaidi kuliko mtu yeyote mwingine, kama vile wengine pia wagusa wanaosoma Qur'an, lakini huyu anayekuwa ndani ya sala ni zaidi. Na mtu akiwa na sifa hii, kana alqur'anu lahu shifaa. Hadha tanbih min almusannif rahimahullah ila anna alistishfaa bilquran la yaqtasiru ala al-amrad al-hissiyya, bal alistishfaa bilquran يعم الأمراض المعنوية أيضا.
كأمراض الشهوات والشبهات والتفريط في الطاعات وغير ذلك من الأمراض. Hii ni tanbih kutoka kwa المصنف رحمه الله kuwa kule kutaka ponyo kwa kuitumia Qur'an hakusimamii katika maradhi ya hisi peke yake, maana maradhi ya kuumwa na kichwa au kuumwa na tumbo au mtu kuumwa na sehemu katika mwili wake, si hizo peke yake, bali hayo maradhi yaingia kuwa Qur'an ni shifa, na kadhalika mtu kutaka ponyo katika Qur'an huenea ndani yake maradhi ambayo ni maanawi, kama maradhi ya shahawat, kama maradhi ya shubuhat, na mtu kuwa na upungufu katika taa na mengineyo katika maradhi. Watadabburu kitabillahi jalla wa azz wa ta'ammuluhu wal amalu bima fihi ilajun lidhalika kullihi. Na mtu kuzingatia kitabu cha Allah, kukitendea kazi yale yaliyomo ndani yake, ni ponyo kutokamana na hayo yote yaliyotajwa, maradhi yote. Fastaghna bila malin. قوله فاستغنى بلا مال أي أغناه الله تعالى بما آتاه من قرآن وفهم له وتدبر لمعانيه. Allah atamtosheleza mja huyu kwa kile alichompa katika Qur'an na kufahamu maana yake na kule kuizingatia maana yake ile Qur'an. Allah atajalia moyo wake ujawe na kutosheka kwa yeye kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzingatia. Ukimuona qari'ul Qur'an anatamaa na dunia, basi kuwa na alama ya suali sana katika usomaji wake wa Qur'an. Bimaana pengine hajui hata kile anachokisoma maana yake nini. Na hili mtaliona nyinyi katika mwezi wa Ramadhani, yasikitisha sana. Utakuta msomaji Qur'an atafuta ile misikiti ambayo atapata pesa nyingi zaidi, na ikiwa Allah amemruzuku sauti nzuri, basi bei yake ya waghali zaidi. Unaona, bei yake ya waghali zaidi. Kwa nini? Kuna msikiti fulani pale umeniita, lakini wale hawana kitu hivyo, manake mpaka mchango wale. Lakini kuna msikiti ule bahasha yao unasikia nono, na msikiti ule kadha. Ukimwona mtu yuko namna hiyo, au kabla hajafika kwambia mtanipa ngapi, yani kila anachokitanguliza mwanzo ni dunia, kabla ya kufikiria kuwa ni ibada iwefanya. Ujue huyo hata katika usomaji wake wa Qur'an bado ana walakin, na hao wako sana. Yuko radhi mtu kwenda mashindano ya Qur'an hata kama ni Irani kwa mashia kule, alafu watabebwa wapelekwe kwenye kaburi ya Khomeini, naye watembea pia yuenda, watu wapelekwa kwa Khomeini, sio kwa nani. Kisha akirudi hapa ni kama aliyejazwa maji katika mdomo, hawezi tena kuwazungumza mashia. Sema mimi ninakwenda kule, urongo. Ukisikia mashia wasema kuna Qur'an nyingine, urongo, sababu tunatumia hii sisi. Unaona vile huwa wasema amejazwa maji kwenye mdomo, atazungumza mtu? Kama mtu anatama la maji mdomoni anaweza kuzungumza? Basi ndio mfano wake. Huyu si qari'ul Qur'an, huyu nachelea katika wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema aktharu munafiqi hadhihi al-umma qurra'uha, wengi katika wanafiki katika huu umma ni qurra'ul Qur'an. Na wewe shangaa mtu asoma Qur'an munafiq ويقرأ القرآن, sallallahu alaihi wasallam. Hii hatari. Usione wewe umehifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wajua ukisoma ukaona basi khalas mimi nimesalimika. La wallah, kuna kazi kubwa ya kupigana na nafsi yako. Ukimuona mtu yasoma Qur'an alafu hakutosheka na kile Allah alichompa, kuna zawadi kubwa Allah humpa mja wake kama kumjalia hafidhul Qur'an, amehifadhi katika kifua chake kitabu cha Allah, lakini yeye bado aona kuna wengine wamepewa zaidi kuliko yeye.
Watu wamepewa katika dunia, Allah amekupa wewe Qur'an katika kifua chako, bado Allah amwambia Mtume, la tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alhayati ad-dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khayrun wa abqa wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal 'aqibatu lit-taqwa. Maneno ya Allah. Kama kweli mtu yasoma maneno kama haya na kuyazingatia, kweli aweza kudanganyika na dunia. Lakini akisoma hii aya utafurahi katika ahkam tajwid, makharij alhuruf, ma sha Allah. Sikia kisomo hicho. Alafu kazi yake Qur'ani imeteremshwa kuizingatia na kuifanyia kazi. Watu wakafanya kuisoma ndio kuitendea kazi. Mafahamu maneno? Qur'ani hii imeteremshwa kwa ajili ya kuizingatia na kuifanyia kazi. Watu wakachukulia kuisoma ndiyo kuifanyia kazi. Wengi katika watu wachukulia kule kuisoma Qur'ani basi ndio thawabu peke yake, wakasahau malengo makubwa kuwa Qur'ani imeteremshwa kwa ajili ya kuzingatiwa na kufanyiwa kazi. Pamoja na kuwa kusoma Qur'ani ni ibada, lakini usisahau kuwa ibada hii yatakikana uizingatie, uitendee kazi. فاستغنى بلا مال، استغنى أي كان القرآن غنى له، وأعظم الغنى غنى القلب. Qur'ani itakuwa ndio inayomtosheleza katika moyo wake na ndio utajiri wake, na utajiri ni utajiri wa moyo. Wa ghina alqalb thamaratun min thimari fahmi alquran wa tadabburihi wal inayati bihi, na mtu kuwa tajiri wa moyo ni matunda katika matunda ya kuifahamu Qur'ani na kuizingatia na kuishughulikia Qur'an. Na wewe kaa chini, zingatia Qur'an, kisha uone namna gani Allah ataujaza moyo wako kutosheleka. Wa'azza bila ashira, ay kana dha izzatin wa mana'atin wa haiba. Mwenye kuwa Qur'ani kuamiliana nao kwa namna hii, kuizingatia na kuitendea kazi, atakuwa ni mtu mwenye izza na haiba, watu watakuwa wakimheshimu. Kama qala Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, waman khafa Allah akhafa Allah minhu kulla shay, mwenye kumwogopa Allah, Allah atafanya viumbe vyote vimuogope mtu kama huyu. Allah ataviogopesha viumbe vyote huyu anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman lam yakhaf Allah khafa min kulli shay, na yeyote asiyemwogopa Allah ataogopa kila kitu. Kama unamuoga hakuna kama yeye, sababu hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anisa bima yastawhishu minhu ghayruhu ay la yusibu qalbahu alwahsha. Kwa nini upate upweke katika moyo wako wakati wewe wasoma Qur'an? Ushamuona ami asiyejua kusoma Qur'an namna anavyokaa akija mapema katika misikiti hii yetu katika salatu aljumua, wallahi turthi lahu, utamuonia huruma. Amekaa maskini msikitini, hajui kusoma Qur'an, atizama huku na huku, mara ghafla mwenzake aingia katika karibu na yeye, ashika kanzu yake aiangalia, unainunua bei gani hii, na hiki ni kitambara gani, alafu ulikwenda wapi, mfanya nini? Yani maskini aisi upweke na unyonge sana. Amekaa pale asubiri masaa ya kusubiri khatibu aje asikilize khutba, aswali Ijumaa ende zake. Wakati wewe ambaye Allah amekupa zawadi ya Qur'an, unapoingia msikitini, hata kama hakuna mtu yoyote, utashika kitabu cha Allah usome. Fastanasa mimma yastawhishu minhu ghayruhu, ay wa anisa, afwan, wa anisa bima yastawhishu minhu ghayruhu. Wakati wengine wapata upweke, wewe uko na Qur'an na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo ambalo wengi katika watu hawalioni katika fadhila za Allah aliyowapa wanaojua kusoma kitabu chake. La yusibu qalbahu alwahsha, Lianna indahu al-uns bikitabillahi jalla wa azz ainama kana wa ainama halla. Na hasa ukamwona qari'ul Qur'an ana msahafu wake mdogo amebeba mfukoni, kila anapokwenda akipata wakati atoa kitabu cha Allah asoma. Kuna Qur'an, na ikiwa hakuibeba basi iko katika moyo wake, anapotembea aisoma. Na ndio ukaona salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wakiulizana ni muda gani imechukua kutoka wakati wa hiki mpaka kile, atakwambia kiasi cha kusoma Qur'an aya 50, kiasi cha kusoma Qur'an juzuu moja. Kwa nini walikuwa wakijibu hivyo? Leo lau kama angeliulizwa mmoja katika sisi angesema kiasi cha kula sinia ya pilau hivi, kushamaliza ndio huo wakati uliotumika kwenda hapa paka pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyoyo zetu zimefungamana na kula kula. Lakini wale zilikuwa nyoyo zao zimefungamana na kitabu cha Allah, mpaka wakati wao walikuwa wakiupima na kitabu cha Allah. Na nyote mafahamu hadithi ambayo yaeleza ni wakati gani baina ya Mtume salama kula daku na kuswali kwake, qadar 50 aya, kiwango cha kusoma aya 50. Kwa nini wameweka hivi? Kwa sababu walikuwa wamefungamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa na mafungamano ya kikweli. Na mwenzake akimwambia hivyo ashaelewa ule muda. Lau kama mmoja wetu leo ataambiwa kama hivyo kiasi cha kusoma Qaf hivi, atajikuna kitwa, ajikune kune Qaf. Qaf itachukua muda gani kuisoma? Alafu kisomo cha nani sasa? Cha yule apiga fasta fasta ama yule? So huyo asoma Qur'an, huyo asoma Qur'an, na kuna mwingine hakuelewi kabisa wewe wazungumza nini. Kwa mfano mimi nitembee hapa paka mjini, waona ni muda gani? Basi mzuri zaidi atakwambia nafikiri kama dakika 45 hivi, jisadi moja. Salaf kama hivyo kwambia kiasi cha kusoma kama juzuu 3 hivi, sababu ashapiga hesabu kuwa mimi juzuu moja naisoma kwa dakika 20, kwa hivyo jisali moja mimi nitakuwa nishamaliza juzuu 3. Kwa hivyo kutembea hapa paka pale kiasi cha kusoma juzuu 3. Sababu gani? Walikuwa wakitembea wasoma Qur'an, yani wakati wote ambao watapata muda asoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama sisi shida nyingi, wenyewe wasema shida kibao. Kwa mwanamtu atembea zungumza peke yake tu, hafanyi tasbih, ajizungumzia tu shida zake, afanye hivi za kidunia, shida zake afanye vile, ameibeba dunia kwenye kichwa chake. Lakini sivyo walivyokuwa salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Mafungamano yao na Qur'an ilikuwa hawapati upweke kwa sababu wana kitabu cha Allah azza wa jalla. Watu watakikana warudi kikweli, watu warudi kikweli katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki kitabu ndiyo kinachoosha uchafu ulioko katika nyoyo zetu. Wayuallimuhum alkitaba walhikmata wayuzakkihim, wataka tazkia na kujisafisha nafsi, basi hiki kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. قوله وكان همه عند التلاوة للسورة إذا افتتحها متى أتعظ بما أتلو، ولم يكن مراده متى أختم السورة. Hayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah katika kikao kitakachokuja. Na ndio maradhi yetu sisi tulionayo. Mtu akianza kusoma Qur'an atakikana ajiulize, wakati gani mimi nitapata mawaidha katika hiki kitabu, sio nitamaliza saa ngapi mwisho wa hii sura. Lakini sisi tuko katika ila pili. Mtu akianza sura afikiria ni wakati gani ataimaliza, si wakati gani nitazingatia yale ninayosoma. Hayo na mengine tutakuja kuyazungumzia biidhnillah taala kikao chingine kama hiki. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.